Jeshi la polisi lilifika na kuwakamata wahusika wote ambao wanahusika na hilo tukio. Wako watano ambao ni watumishi wa ukusanyaji wa kodi, wakakamatwa wakapelekwa kwenye kituo cha polisi tarehe 7, wakapata dhamana na mpaka sasa hivi jambo liko kwenye jeshi la polisi, lakini kwenye ngazi ya kiutumishi na sisi tumeona wasimame kidogo, tukipisha uchunguzi ambavyo unaendelea, kwa sababu sio tukio zuri. Ni kweli tuko kwenye lengo la kuongeza mapato kwenye halmashauri zetu, lakini sio katika mfumo au njia ambayo wenzetu wale watano walionekana wakiifanya. Wananchi wanajitoa, wananchi wanahitaji elimu ya kujua faida ya tozo, lakini pia kodi. Hatufanyi kwa shuruti, nafanya kwa kuelimisha, lakini pia kupitia sheria mbalimbali. Sasa ile video ambayo imesambaa na mimi.